Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki, usisahau kubonyeza alama neno subscribe, kulike, kucomment na kushare. Muhimu sana kubonyeza neno subscribe ili ujipatie vipindi vyangu kwa wakati. Pia uendelee kujifunza mambo mbalimbali. Hapo pia utakuwa umenisupport sana. Kwa hiyo nakukaribisha leo mada ambayo inahusu jinsi gani ya kutibu kikohozi kisicho au kikohozi cha mtoto wako au kikohozi cha mtu wa karibu ambaye unamfahamu anatumia dawa lakini kikohozi chake ni chronic, yani kikohozi ambacho kinachelewa kupona. Basi leo nimekuja na njia ya asili ambayo itakusaidia wewe kutibu kikohozi chako kirahisi sana. Hapo mbele yako unavyoweza kuona kwenye kijiko hiki hapa, kama unaweza kuona kinakuwa kina rangi kama nyeupe, basi hiyo ni chumvi. Na kijiko kinachofuata hapa, haya ni majivu wapendwa wangu. Cha kufanya hapo, utayachukua hayo majivu kama unavyoweza kuona ni kijiko kimoja, na utachukua chumvi kijiko kimoja, utaweza kuvichanganya. Yaani utavichanganya tu kama hapo kwenye sahani yetu, unavichanganya pamoja, alafu utakuwa ukilamba asubuhi na jioni. Kwa hiyo utafanya hivyo ndani ya siku 3, alafu utaona matokeo, utaona koo lako likikaa vizuri, na kama ni kikohozi ambacho hakiponi basi utakiona kinapona. Yaani ni means ya kuchukua majivu na chumvi, utavichanganya, utakuwa ukivilamba tu, hivyo ni vizuri. Na pia kama mtoto wako ameshaanza kula umri kuanzia miaka 5, sio mbaya ukampa hii, lakini kama yuko chini ya hapo sio vizuri kumpa, labda inaweza kumsababishia matatizo. Lakini kama ana uwezo wa kula chakula na kuongea vizuri, kumchanganyia akala. Usimpe mtoto ambaye ni mdogo sana, inaweza ikasababisha labda kupaliwa. Lakini kama ni mtoto ambaye tayari anajielewa, ni vizuri pia ukamtengenezea dawa kama hii ukampa alambe ili aweze kupunguza hicho kikohozi chake ambacho hakiishi, ambacho kinamsumbua sana. Itakuwa ni vizuri sana wapendwa wangu. Kwa hiyo basi, kama unataka kuendelea kupata mada nzuri, mada nyingi, mada ambazo za kufanya ujifunze vitu vingi, usisahau kubonyeza alama subscribe. Jamani, nawaomba sana sana sana, usisahau kubonyeza alama subscribe, unisupport. Pia uendelee kujifunza mambo mbalimbali. Karibuni sana na nawakaribisha tena katika kipindi kingine, katika video zingine.